Lolote linaweza kutokea, bado ligi ni inaendelea na game kama hizo ambazo zimebaki. Binafsi hata mtani akichukua ubingwa it's okay cause 4 years no ubingwa no nini, kwangu kidogo kiali ya kibinadamu lazima kidogo muone huruma ndugu zangu, kwa sababu ni sawasawa unamiliki gari alafu kuna kitu ambacho unakihitaji, unamwachia mdogo wako naye kidogo aone ladha. Sasa mtoto ameanza form 1 mpaka form 4, akiulizwa nini maana ya Yanga anaweza akasema Yanga ni mkoa, ni kijiji, ni kitongoji. Kwa hiyo inakuwa kidogo mtihani shehe. Lazima kidogo na wao wapate ubingwa, at least vurugu zione. Maana wakikosa ubingwa mwaka huu kutakuwa kuna vita yenyewe kwa wenyewe. Ndani ya klabu na nje ya klabu, mashabiki kutakuwa tukai, amani itatoweka kwenye nchi hii. Sasa ili kutoesha hii amani, wacheni wachukue. Miaka 4 ni mingi sana. Miaka 4 mtu anabeba mimba, anazaa mtoto, anaanza darasa la kwanza, la pili mpaka la tatu, bado mtu ajui maana ubingwa ni nini. So jambo la kawaida kwangu mimi sichukulii kwamba ni big deal sana, cause target yangu kubwa mimi ilikuwa ni nusu finali ya kombe la shirikisho na tulitolewa. So kuchukua kombe wao, it's okay. Acha wachukue mwaka huu kwa sababu unaweza ukaona pia maforward wao wana goli 12 lakini mtaani watu hawakai bwana. Hiyo si washangai, ni ushamba pia. Simba hivyo vitu tushazoea, tulikuwa na mtu MK14 Meddie Kagere, muda kama huu timu zimebaki 8, MK14 ana goli 15, 16. Unaelewa? Yeye amecheza takriban dakika 200 na huko. Yaani amecheza takriban game 22 zote amecheza. Game 21, sijui 21, sijui 22 na magoli yao ambayo yamezungumzwa kwamba magoli 12. Wao wanaona ni big deal, mimi naona ni kitu cha kawaida sana. So binafsi yangu naona kitu cha kawaida. Yaani mimi kwangu ni forward wa kawaida na mrespect kwa sababu yupo kwenye ligi yetu, lakini ni wa kawaida. Yaani sio wa kutishia kihivyo, kwa sababu yani sioni kama kuna mchezaji ama forward yoyote ambaye alitokea Simba akazidi, yani yeye akamzidi forward yoyote ambaye ashatokea Simba, hakuna. Kwa sababu yeye anacheza kawaida, anafunga kawaida, na magoli anayofunga goli moja tu ndo alifungaga gumu, hao yote ni mtemee ni meze. Sasa ndugu yangu, hiyo unataka kusema kuna ni wa kawaida kwangu.
Mzee wa Mikito Nunu.